Lakini niwaambie, siko peke yangu. Kwenye maisha kila mtu ana kiroba chake. Kwenye maisha kila mtu ana kiroba chake, ana mzigo wake. Mungu amenibariki kiroba. Nilikuwa na kiroba cha mapua, nimekipeleka mjini, kimeanza kunitukana. Mimi ndo nilomtoa, nimemwambia acha kuimba, njoo huku kuna hela. Leo anakaa ananitukana mapua. Nikasema si shida. Mungu akanibariki kiroba kingine na kuani na kukanya. Nimekuvuta kwenye ufalme. Unaona sasa hivi hata rangi inatakata. Huyu alikuwa jamani, uongo mzee. Maamusha muona kwenye brand lini? Walikuwa washapotea. Sasa nimekuvuta kwenye maokoto. Na wewe ukue uje kama mapua useme mimi ndo namfundisha kazi. Maana akikaa kwenye mapua, mimi ndo namfundisha kazi. Umeona? Kazi ya pili. Kazi ya pili na umeng'aa stani. Sogeza box sister.
Narudi hapo, narudi hapo.
Anakuja. Kwa hiyo ndugu yangu siko peke yangu, niko na Stani miongoni mwa mabalozi ambao tuko nao kwenye Mkubwa Soap.
Kwa
Najua ubunifu wake Stani, najua uwezo wake, nikasema hapana. Stani iko haja jamii ijue uwezo wako na ukubwa wake. Najua ana changamoto mbili tatu za kutokuoa, anaishi hovyo, hanyooki kwenye mahusiano yake, haweki wazi kama na mahusiano hana, lakini kupitia Mkubwa Soap sasa sabuni utapeleka wapi ndugu yangu?
yupo mamako atatumia.
Leo unamtaja hapa? Unamtaja? Jamani leo ni good news, joka hapa.
Mimi.
Mtaje leo.
Lazima.
Kabla hajaongea tupe ile verse yake nimeisikia ile.
Ngoja amalize, ama labda atatoa. Lazima atatoa hiyo. Na tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja studio. Lazima. Ila akishapata. Karibu mdogo wangu.
Jamani, kuna mtu anaweza kukusaidia lakini kuna vingine vinakuwa masimango. Lakini tunashukuru kwa yote.
Umeanza mdomo. Umeanza mdomo. Mwezi alianza hivi hivi. Sasa hivi anakuwa balozi wa vitu vya mtaani tu.
Basi tunashukuru kwa. Naona hata nyumba amalizi. Sawa, sasa
Tamaliza vipi?
kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu la kwanza, lakini pili niwashukuru wazazi wangu.
Ndio. Kabisa waliotangulia mbele ya haki. Jamani yatima huyu.
Mama, mimi ni yatima. Mama ametangulia mbele za haki.
Na hapo nawakumbusheni, saidieni mayatima, Mungu atawafungulia zaidi. Watu mnaona Mwijaku mambo yake yanaenda, nimepiki yatima nipo naye.
Kwa sababu nililelewa na bibi na babu wote wakafa, kwa mimi ni yatima sugu kabisa.
Kabisa. Na msishangae mnapomwona kuto ipo kwangu. Nyumba yangu ni nyumba ya yatima.
Maana sina sehemu ya kukaa. Sina sehemu ya kukaa. Kwanza nishukuru kwa yote, lakini mimi nimefurahi sana kuwa balozi wa hii sabuni ya Mkubwa. Kama alivyosema mwanzo ndugu Mwemba, hii sabuni sisi tuliitesti kwanza. Nipe mic. Sabuni tulitesti bwana Armando, na Armando kabla sijaendelea, kwanza ungeshika hii mche.
Chukua, mpe mitatu, mpe mitatu, chukua mitatu.
Chukua. Mpe miwili tu.
Mahusiano hana, miwili yote ya nini?
Mahusiano hana miwili.
Najua hata mikono itachubuka, najua kazi anayoifanya hiyo. Akiingia bafuni.
Kwa hiyo itakusaidia.
Na ina povu.
Hiyo ina povu, lakini sio povu tu. Tulikuwa tunapishana pishana, kuna baadhi ya harufu unakuwa uzielewi. Hiyo ina harufu pia. Ina harufu nzuri. Wapi? Nani yuko wapi?
Ngoja maliza kwanza, utawapa, tutawapa nyingi.
Lazima uwape. Wapi? Shika nawe. Sio kwa nani? Sio kwa nani?
Mayatima wanavutana.
Sabuni ya Mkubwa Soap ni sabuni ambayo ina povu jingi. Armando utakuwa shahidi wa hili baada ya kwenda kutumia. Na sabuni kuanzia hivi tunavyoongea inapatikana kote. Sabuni zilikuja kuja nyingi. Nadhani kijana pia nilimwambia njoo huku. Huyu. Umeelewa?
Umeanza mdomo.
Nilimwambia njoo huku. Sabuni ni Mkubwa Soap. Na Mkubwa mwenyewe katumia akasema stani. Ile ya mwanzo kidogo mikono ilichubuka.
Mikono ilichubuka.
Umeona? Kaja huku hii sabuni haitoi, mimi nilimpa mamako akaenda akatumia.
Yupi sasa?
Kaenda akatumia ananiambia sabuni ina povu.
Ndio nataka nijue yupi ulompa. Yupi?
Yupo, kaniambia sabuni ina povu.
Nani anaitwa nani?
Si umeelewa? Hapo niambia sabuni.
Anaitwa nani mpenzi wako?
No, sijawa tayari bado kuexpose mahusiano.
Au wako wengi?
Hapana, mimi na mwanamke mmoja.
Ni mwanafunzi wa chuo au kishamaliza chuo?
Kashamaliza.
Ni mtu wa maisha yake?
Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba ndugu zangu tusapotiane kama alivyosema huyu, yeye anasema akiingia mtaani akimkuta mtu anatoa laki. Mimi nitatoa 50. Na mimi mwambie tajiri tu nataka milioni 3. Msilete tamaa 5. Tukaonekana kama vile tuna tamaa. Kwa hiyo mimi 3 tu nataka 3 nitembee nazo kwenye gari.
Utembee nazo kwenye gari.
Hiyo nitagawa moja najua mimi. Sio, umenielewa? Lakini kikubwa naitaka 3. Umeona? Kwa hiyo ndugu zangu, Mimi nawashukuru sana, mimi sio muongeaji sana, mimi napenda kutenda kazi. Kwa hiyo kwenye kazi naamini mtafurahia kazi, na sasa hizi zipo mtaani rasmi. Bwana Mwemba, kama itawapendeza hata watu kidogo, tuwape hata moja moja.
Watu tutawapa, ila nataka nimkaribishe mfanyabiashara. Yuko wapi?
Sasa angemaliza kidogo Stan.
Nataka malizia sana.
Ulikuwa unataka kuuliza maswali?
Ah, maliza kwanza kuongea.
Mimi sina mengi zaidi.
Goma na verse yako ile umeimba ile kwamba unaimba chorus
Unaikumbuka nyimbo yenyewe?
Ile verse ni freestyle ile. Ilikuwa
kuna mtu amekusaidia kuandika sio nini?
Si ile verse ulikuwa umeandika pale kuna rooftop.
nikumbushe tu mwanzo.
Si hapa, ngoja nifungue Instagram. Leta simu yangu.
Nikumbushe mwanzo ilikuwa nasema mambo ya
Umesahau, ngoja nikumbushe.
Lakini MWIJAKU, Stan akiwa anaendelea kufikiria, tunajua before ya hii sabuni sio vizuri kutaja brand ya kampuni nyingine,
freestyle.
Ndio.
ila tuliona unafanya matangazo ya sabuni nyingine ukaenda mpaka Saudia. Ukaenda mpaka Saudia na vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa tunashangaa leo unatangaza sabuni nyingine. Ndio maana nimesema sio vizuri kutaja brand.
Kabisa. Ustaje.
Sasa hebu tuambie imekuwaje na hiyo kampuni nyingine ambao ulikuwa unaitangaza sana na umeinadi sana?
Yes, mimi ni brand, ni biashara. Kwa hiyo mkataba unapoisha sehemu moja naingia kwenye sehemu nyingine, lakini huwa nazingatia vigezo na masharti. Yaani ubora wa bidhaa. Kama hii bidhaa isingekuwa bora, sidhani kama leo ningekuwepo hapa. Lakini baada ya kuona bidhaa ina ubora, nikasema kwa sababu ina ubora basi lazima niende nayo. Kwa hiyo mkataba uliisha. Baada ya mkataba kuisha, basi na mimi ni sehemu ya biashara. Huwezi kuliacha duka wazi. Yaani kama majani ya kunde yameshaisha, uweki matembele, uweki majani ya maboga.
Unaweka.
Kwa hiyo yes, kwa sababu mimi siingii kwenye bidhaa kama bidhaa.
Lakini kikubwa umezingatia ubora pia.
Bidhaa nikiingia yote lazima niangalie ubora. Kwa hiyo mkataba kule uliisha, kwa sasa hivi nimeanza mkataba mpya na mabwana. Na tajiri nilimwambia anipe mwaka, ukienda ukinipa miezi sita sita itakukosti. Mimi ni mtu mwenye matunda unakimbiliwa. Sawa? Na nilikuwa nataka njoka hapa, nilikuwa nataka niongee na nimkaribishe huyu ni mfanyabiashara, testimony anipe ya hii bidhaa. Karibu kaa hapa ndugu yangu. Stani, simama.
Mimi nasema karibu.
Kaa kwenye kiti hapa. Kwa nini nimemleta? Kwa nini nimemleta? Ndiyo product au bidhaa ya kwanza ya kizalendo inaweza kushindana na vigezo vya kimataifa. Naweza nikasema hicho. Wakati product bwana mkubwa ananicheki, nilikuwa nauliza vitu viwili. Yeye anasema, nikamuuliza product ya kizalendo, akaniambia kizalendo. Ya pili akaniambia, nikamwambia vipi kuhusu ubora? Akaniambia kabla sijakupa kazi, akanipa miche miwili. Akaniuliza una nguo nyeupe? Nikamwambia ndio, nenda kafulie. Una nguo ya rangi? Nenda kafulie. Nimechukua, nimefulia nguo nyeupe, nimefulia nguo ya rangi na nimefulia na maji ya chumvi, sabuni na povu pwapwapwa, povu pwapwapwa. Hautumii nguvu. Mimi nimeshawahi kutumia sabuni huko nyuma huko. Niliwahi kutumia sabuni. Ile sabuni ukifua mfua wa kwanza, wa pili, wa tatu, humu malengelenge. Humu malengelenge. Lakini toka nimeanza kutumia Mkubwa Soap, fungua kabisa tajiri. Toka nimeanza kutumia Mkubwa Soap, ukifua mikono haiteki lengelenge. Nafikiri huu sasa ni wakati wangu wa Tanzania kuwaambia kilichokuwa bora. Sio bora bidhaa, kilichokuwa bora, sio bora bidhaa. Mkubwa Soap naweza nikasema hii ndio bidhaa ya kwanza ya Kitanzania ambayo itakwenda kutuwakilisha vizuri kimataifa. Na mheshimiwa